Kwanza nianze kwa kuwasalimia watazamaji na ambao watakuwa wanatusikiliza. Kwanza niseme kwamba hili sio jambo lake, ni jambo letu sote. Ni furaha kwa kweli. Kwanza safari imeanza mbali, tulianza Marekani katika New York kule, nafikiri wengi mnafahamu, tukaenda Los Angeles, California, sasa tukaenda pia na Arusha, sasa ni zamu ya Zanzibar na tutamalizia Dar es Salaam. Kwa kweli ni furaha kubwa, tuwashukuru wananchi wote pande zote mbili za Muungano, I mean bara na Zanzibar. Kwanza wamejitokeza kwa wingi, hamu imekuwa kubwa. Waandishi wa habari pia wamejitokeza kuunga mkono juhudi hizi, mbali ya wananchi, viongozi, wanasiasa, kwa jambo kubwa. Lakini kuhusu mafanikio, nafikiria sitaki kutoa doa. Leo kutoka kuna hotuba ya Mheshimiwa Rais na wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini makubwa ni kwamba tutarajia kwamba mama ametuonyesha njia ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kuweza kutufanya sisi wa Tanzania alama yetu kuweza kutuonesha katika nchi mbalimbali. Watu Marekani wametuona, lakini naamini ile video ambayo itazinduliwa leo hapo kwa upande wa Zanzibar, wengi katika nchi mbalimbali watapata kuiona, na uzuri wake ni kwamba inaonyesha vivutio vyetu, lakini mwanzo ni kitu cha mwanzo. Kwa hiyo bado safari ni ndefu, mambo mengi yatafuata baadaye. Hii ni video ya mwanzo ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajiita mwenyewe tour guide nambari 1 kuweza kukubali. Peter amefanya video kama hizi katika nchi tofauti. Nimeangalia nchi ya Israel ambaye alikuwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, amefanya na Rais Kagame. Kwa hiyo sisi kama Tanzania, kwetu sisi ina tofauti moja kwamba ametumia style, utapoangalia ile video ni tofauti. Kwanza mbali ya vivutio, lakini pia mama kwa sababu ni mwanamke, mwanamke ni rais. Kwa hiyo unaona ule utofauti jinsi mama anavyoisimamia na kutaka dunia waijue nchi yake ambayo ndio rais wa jamhuri. Sasa mimi sitaki kuongea mengi sana kwa sababu nitakuwa watu na hamu. Nikianza kuyazungumza mengine nitakuwa natia doa. Lakini naseme tu kwanza tunashukuru wananchi na viongozi mbalimbali, na kwamba mimi kama waziri mwenye dhamana nimelipokea hili kwa mikono yote miwili kwa furaha pamoja na viongozi wenzangu, na tutalisimamia kwa yale mazuri ambayo yote yametakayojitokeza. Kwa hiyo tunashukuru wadau wote katika sekta ya utalii Tanzania bara na Zanzibar, na niwaahidi kwamba wale ambao wataona vitu tofauti katika hii video, basi nitakuwa niko tayari kusikiliza, kupata maoni na ushauri pia.
Kuna kipande kidogo ambacho tumekiona zaidi kikitembea kwenye mitandao ya kijamii kikimuonesha Rais Mama Samia, lakini pia Rais na mwenyekiti wa Baraza Kuu la Mapinduzi Zanzibar wakiwa kwenye kama mtumbwi ule wakivua samaki. Hii imekaaje zaidi kiutalii kwako wewe kama waziri?
Mimi kwa sababu hizi ni fursa, unajua sehemu za bahari, visiwa vote, kunakuwa mambo mengi unaweza ukafanya. Kuvua ni sehemu moja excursion, tunaita deep sea fishing. Kwa hiyo lakini pia kuna uvuvi wa kiasili. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi wetu marais wamejaribu kuonesha hata kile kipande jinsi bahari ya Zanzibar ilivyo, lakini bahari ya Hindi yote, kwa sababu kwa ukanda wetu wote wa Afrika Mashariki tuna Indian Ocean. Lakini uzuri wa bichi zetu na kutaka kuonyesha kwamba bado tuna nafasi ya kuongeza excursion hizi, kwenda kufanya matembezi. Kwa hiyo kuvua ni sehemu moja, lakini aina uvuvi pia unataka kufanya. Kuna deep game fishing ile, lakini kuna tuweze kuhamasisha na kuja. So ukiangalia, unajua sitaki kuongelea kile kitu nikaizungumza sana, ndio tatizo langu. Kwa mimi niwaambie tu wasikilizaji kwamba watarajie mambo mema, wataenjoy hii video na watajisikia.
103.3 CFM.